Naam, hii ni Young Africans, kikosi cha wanajeshi walioiangamiza Azam Football Club za Lambalamba pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Mchezo wa CRDB Bank Federation Cup Final, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, na matokeo ya dakika 90 Young Africans imefanikisha kutoa tajilo la CRDB Bank Federation Cup, na hii ni crew nzima ya wachezaji wa Young Africans kama ambavyo nawaona hapo, fantastic Pacome Zouzoua, namuona pia Max Nzengeli pia. Of course hawa ni viongozi ndani ya taasisi ya Young Africans. Namuona hapa Alwata na Abdulaziz akiwa na manager Young Africans Walter Harrison ambaye pia alikuwa manager wa klabu ya KMC zamani na sasa hivi anaitumikia Young Africans katika namna ambayo of course ni moja kati ya watu ambao wako smart, moja kati ya watu ambao wanafanya majukumu yao katika hali ya ukamilifu kweli kweli. Mchezo huo wa CRDB Bank Federation Cup umetamatika kwa Young Africans kuweza kuibuka kwa mabingwa champions, na pasi na shaka afisa mwingine anakuwa anakaribia katika kikao hichi. Huyu ni of course ni CEO wa Young Africans na ni moja kati ya watu ambao muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Fantastic conclusion and impressive one kama ambavyo unashuhudia hapa, kikao ambacho kimekaliwa na of course lakini pia wachezaji wako katika uwanja wa mazoezi. Namuona Pacome Zouzoua, of course nimeona Azizi Stephen Key na Job Dickson, lakini pia Kibwana Shomari, nimemwona pia bwana mdogo huyu Dennis Nkane akiwa katika uwanja wa mazoezi, ambapo kimsingi ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo pengine kila mmoja alikuwa anazisubiria. Ni moment ya namna gani ni kuhakikisha Young Africans inatoa taji hilo, ni kuhakikisha Young Africans inafanya vizuri, ni kuhakikisha Young Africans inakuwa ni moja kati ya timu ambazo zinatengeneza historia once again.